Clouds FM. Nina swali kulingana na nitakavyouliza basi mtanisaidia kuona nani kati ya rais wa TFF na mkurugenzi wa NBC anapaswa kunijibu. Swali langu ni kuwa tayari umetangazwa udhamini wa bilioni 2.5 kwa mwaka huu wa kwanza. Tumezoea kuona kwa sponsor aliyepita alikuwa anatoa kiasi cha fedha, lakini pia alikuwa anatoa zawadi kwa aliyekuwa bingwa wa ligi kuu, vile vile alikuwa anatoa vifaa. Hatujasikia kuhusiana na hili. Pesa hii ambayo inatoka itahusisha vitu vyote ambavyo vifaa kwa timu, lakini zawadi kwa mshindi, ama hivyo ni vitu ambavyo vinajitegemea. Nashukuru.
Kwanza swala la vifaa, hata mkataba uliokwisha na mdhamini ambaye alikuwepo halikuwepo. Vifaa tulianza zamani wakati tunaanza na TBL, kaingia Vodacom, tulikuwa tunatoa vifaa, lakini baadaye vifaa imekuwa tena ni chanzo cha mapato kwenye vilabu. Kwa hiyo vilabu viliomba, na wakati tunatengeneza mikataba package hiyo ikawa considered kwenye hela nyingine ambayo itatolewa, itaongezewa kwenye usafiri. Lakini zawadi itakuwepo kwa sababu ndio title sponsor, na zawadi itakuwepo, itakuja wekwa wazi baadaye, kwa sababu zawadi ya msimu ulioanza juzi itakuwa kubwa. Kuna ambayo iko pale kutokana na msimamo, lakini pia bado kuna mazungumzo yanafanyika kupata zawadi nyingine tena zaidi, kwa sababu mmekuwa waandishi wa habari mnasema bingwa hastahili kupata kile ambacho anakipata. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sehemu ya title sponsor, lakini title sponsor ataongezewa tena na wadau wengine ambao wataingia.
Asante sana Rais wa TFF, asante sana Sabi.
Maswali lazima tukupongezeni kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya katika kuhakikisha kwamba mpira wetu unakwenda mbele zaidi. Katika mikataba mingine ya hivi karibuni mmeingia mikataba mirefu kidogo ya miaka 10, lakini huu mkataba kidogo umekuwa ni mfupi. Nategemea kusikia maelezo ama ufafanuzi kwamba kwa nini mkataba huu wa title sponsors umekuwa ni mfupi ukilinganisha na udhamini mwingine. Lakini kwa NBC najua mtakuwa mmefanya pia upembuzi wa kutosha kwa waliokuwepo, ambapo mwisho wa siku walijiondoa katika kudhamini ligi. Mnajipangaje kupambana na changamoto ambazo zipo kwenye ligi ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine zilipelekea title sponsors waliokuwepo wakaondoka na nyinyi mnakuja sasa katika kuwekeza katika mpira wetu? Asante.
Haya. Anze NBC, anze Rais. Haya, karibu.
Nafikiri haitokuwa vema kuzungumzia title sponsors waliopita, lakini mimi nijikite tu kwamba NBC kama taasisi ya kibiashara imefanya upembuzi na imejiridhisha kwamba ligi hii inaendana moja kwa moja na malengo ya NBC kuelekea kwenye mkakati ambao tumejiwekea kama taasisi. Swala la title sponsors wengine siwezi kulizungumzia. Haya ni mambo ya kibiashara na maamuzi ya kibiashara, kila mtu anayafanya kulingana na mahitaji na nyakati zake. Kwa hiyo sisi tumefanya huu uamuzi kwa kuzingatia mahitaji yetu ya sasa na mwelekeo wa taasisi yetu. Kwenye swala la changamoto za hapa na pale, nafikiri sisi na TFF tumekuwa na mazungumzo ya kina kwenye maeneo mengi na tutakuwa na utaratibu wa kureview na kufuatilia maendeleo kwa ujumla. Kwa sisi tunaingia tukiwa na nia moja kwamba kama kuna changamoto basi changamoto ziwe zinatatuliwa badala ya kusema kuna changamoto. Asante sana.
Labda.
Nizungumzie hili swala kwamba kuna mdhamini amejitoa. Wengi mmesikia vyombo vya habari wanafikiria kwamba labda sisi tulikwenda labda kinyume na mikataba. Hapana. Sisi uongozi wa Karia kama nilivyosema, tuko makini sana kuheshimu mikataba na wadau wetu, lakini pia sisi wadau wetu tunafanya nao kazi. Inapotokea sababu za msingi ambazo tunazielewa, huwa kwenye mikataba yetu imetaja jinsi gani ya kuweza kuachana. Kwa hiyo sisi hatujaachana na wadhamini walioondoka kwamba sisi ndio tulikiuka mikataba. Wadhamini na wanahabari mjue kwamba sisi tunaheshimu mikataba, na kama mlisikia kwenye hotuba yangu nilisema kwamba tunaomba msaada mkubwa sana kwa wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba wadhamini wanapata haki yao, kwa sababu kuna vingine viko kwenye mikono yetu, lakini vingine viko nje ya mikono yetu, lakini sisi ni wasimamizi na tutakuwa wakali sana kama kuna mtu ambaye atasababisha mdhamini asipate haki yake. Nikirudi kwenye swali lile la mwanzo kwamba mikataba wa Azam na TBC ni mikataba mirefu. Mkataba wa Azam umekuwa mrefu kwa sababu kuna uwekezaji wa mitambo mikubwa tu kwa ajili ya matangazo yale kupata picha nzuri na kuweza kurusha matangazo muda mrefu. Kwa hiyo huwezi ukaingia na mtu mkataba wa miaka 3 wakati anatakiwa anunue obivani nyingi tu, baada ya miaka 3 hajui hatima yake. Kwa hiyo tumeangalia na masuala ya ufundi, lakini pia tumekopi na mikataba mingine yote inayohusu broadcasting right kwenye wenzetu waliotangulia huko. Hamna mkataba ambao ni mfupi kwenye broadcasting right. Hii ya title sponsor iko hivi kwa sababu NBC wana malengo yao na sisi tuna malengo yetu, lakini pia kila mmoja anahitaji kugrow zaidi. Kwa hiyo si ajabu baada ya miaka 3 kama tulivyokaa na wengine zaidi ya miaka 12 ukakuta tukaenda tena kwenye mkataba mnono zaidi kwa sababu ya sababu za kibiashara na sababu ya maendeleo, lakini na mabadiliko ya teknolojia.
Oh, in! Wow!